Familia Moja Katika Kijiji Cha Mesaria, Kaunti Ya Kisii Inasaka Haki Baada Ya Jamaa Kuiua Familia Ya Kakake. Mshukiwa anadaiwa kuwaua mke wa ndugu yake na watoto wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike wa miaka 4 na 3 mtawalia. Kulingana na familia ya mhasiriwa Patrick Omuga, mshukiwa Alex Ayatta amekuwa akitishia kuua familia ya ndugu yake akiwaambia hawatoridhi kipande cha ardhi ya wazazi wao.
Akaenda kusema yeye. Ni kama nimeenda mzee, nikaanza kuishi na watoto yangu huku.
Kwa ajili mtoto yangu ameuawa kinyama na sina habari yoyote kuhusu mauaji yake. Kwa hivyo nina mshangao mkubwa sana. Ameuawa pamoja na watoto wake wawili, msichana na kijana. Kwa hivyo chanzo ya hiyo mauaji sina habari yoyote.
Mwezi huu mwaka huu mwendo wa saa 8 hivi na 35 ndio tulipata information from members of the public. There is one of the member of the public at Kigogi area, but in Mesaria supplication, who has run berserk and he has killed 3 people at once. Police officers rushed to the scene and we found that one by name Alex Ayatta Migosi has killed his relatives, or the has killed the relatives, that is the wife to his brother, who is by name is Patrick Omuga, then 2 children, a girl and a boy, who were aged 4 years and 3 years.
Nimeshangaa sana, mtoto yangu msichana ameuawa na watoto wake wawili kinyama. Ile mimi naomba serikali itusaidie tupate haki, haki ifanyike.
Shida yake sijui, lakini huwa akilewa anasema wewe nitakumaliza na familia yako. Nikirudi kwa mzee nikimwambia, kijana anasema atatumaliza na familia yangu. Si tuketi tuongee ni nini mbaya atatumaliza na watoto. Mzee ananiambia yule kama amelewa muache, akilewa anaongea na yanaisha. Na ameshaongea mara mbili kama mchezo. Jana ndio hata nimeonea kwa macho.
Kuchukua hatua ipatikana ameshafanya nini sasa.
Unajua unajifanya umeoa, mimi nitakumaliza kabisa. Hii shamba utazichukua, nitakuua na mimi nijiue. Hii shamba isikae na mtu.
Kwingineko.